Chomoza, a hub of hope.
Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe nimechagua. Najua huduma nilionayo haiko ndani ya mke wangu, haiko ndani ya watoto wangu, iko ndani yangu. Na nitakaposimama siku ya parapanda, hatosimama Mungu kuniita na mke wangu, nitasimama kuitwa jina langu bila mke wangu, na mke wangu atasimama, ataitwa peke yake bila mimi, na atajibu kila mmoja kutokana na njia zake na wito wake, kwa sababu kila mmoja ataombwa matunda yake. Mke wangu ataombwa matunda yake, kwa sababu kila mwanamke unapomwoa ana kazi yake ya kufanya kwa Mungu. Kwa hiyo kama kuna mwanamke umemwoa ambaye ana wito, unatakiwa umsapoti ili afanye wito wake.
Wito wake.
Ninazungumza tena wachungaji ambao labda au na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wameolewa labda au wameoa, lakini katika kuoa wanashindwa kutambuana kwamba kila mmoja ana wajibu siku ya mwisho ya kupeleka matunda siku ya mwisho.
Matunda kadhaa.
Mke wako anatakiwa atoe mahesabu siku hiyo. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba usiwe sababu ya mke wako siku hiyo akahukumiwa kwa sababu umezuia huduma yake isifanye nini?
Sio matunda.
Isifanye ikazaa matunda. Wewe mwanamke usije ukaolewa na mwanaume ukashindwa kuelewa hayo mazingira kwamba umeolewa na mwanaume labda mchungaji anatakiwa kufanya kazi ya Mungu. Usiwe sababu siku hiyo ya kuhukumiwa asiingie mbinguni kwa sababu yako, kwa hiyo umezuia huduma yake isilete matunda. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wito kila mmoja anao, inatakiwa asimamie. Ni wewe mwenyewe kusimama. Sasa kama ukiona mwanaume au mwanamke mmeoana halafu anazuia Mungu wako asitumikike, basi ni vizuri, Biblia inaeleza ni kuweka pembeni na kwenda mbele. Unajua kama kuna jambo la kuelewa wakati huu ni gumu, ni kuhusiana na hicho kitu kikizungumza kwamba Biblia inatueleza kabisa kama kuna mahala ambapo unaona kabisa hapa hii ndoa inanitoa kwenye uhusiano wangu na Mungu, maana yake huyo ni shetani. Kama imeshindikana kwamba hii ndoa inataka kunikosanisha na Mungu, ni vizuri kuiweka pembeni. Na kuna watu wengi kupitia mafundisho haya yamewafanya watu wadumae na wasione mbingu kwa sababu ya haya mafundisho kwamba kwa sababu ni ndoa, tumefunganishwa mwili mmoja, moto umewaka ndani, huyu mwanaume anakutoa kwenye uhusiano wako na Mungu. Unasema hii bwana, kwa sababu tuko kwenye ndoa, ukashikilia ndoa, lakini ni hatari sana katika nyakati hizi. Yeah.
Pastor, mtumishi wa Mungu anataka kuniambia kwamba ikifika time kuchagua Mungu na ndoa, you better uchague Mungu.
Ndio. Ndio. Nachagua Mungu. Nachagua Mungu. Yaani nakwambia hivi kwa sababu Biblia inaelezea sana kiufupi kwamba ikiwa imefikia hatua ndoa yako ikasababisha. Sasa ninapozungumza ndoa nazungumza sasa kwa niaba ya mwanamke au mwanaume.
Mwanaume, ndio.
Umeelewa vizuri? Ndoa yako ikawa ni kigezo cha kukukosanisha na Mungu wako, na ukaona kabisa kila factor, kila njia inabidi usiendelee kutembea hapo, weka pembeni.
Njia.
Huu muda tulionao, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuko kwenye muda wa majeruhi. Nikizungumza wa majeruhi, kufumba na kufumbua, muda wa Kristo kurejea duniani huo hapa.
Kufumbua.
Kwa hiyo kama utaendelea kujipa tumaini, hili nitalisolve, nitalisolve, nitalisolve. Mtego wa shetani ni kukushambulia, yani ni kuhakikisha kwamba mpaka unafumaniwa. Kufumaniwa, maanake Kristo atakuja kwa kufumania dunia.
Atakuja kama mwizi.
Ya, anakuja kama mwizi. Maanake kwamba atakuja kwa kufumania. Kwa kuna watu wataendelea kufanya maamuzi ya matumaini ndani ya giza kwamba hii dhambi tu itaisha, ama hii hali fulani itapotea tu. Lakini kumbe ndio muda na majira ambapo parapanda italia, utakutwa ukiwa kwenye kwa sababu nimeshikilia kitu fulani labda. Kwa hiyo muda huu sio wa kufanya maamuzi. Ukiona kuna mtu anakuwekea kigingi, ni muda wa kusema I say, baba, kaa pembeni, acha ngoja nitembee hapa hapa. Kwa sababu sisi wa Kristo, Biblia inasema kwamba hatuachani. Nataka niweke vizuri hapo. Yaani huu muda naomba watu waelewe kabisa neno la Mungu na kazi inayofanyika katika ulimwengu wa roho. Japokuwa watu wanaona giza kwamba mbinguni kuko kimya na duniani kama kuko kimya, lakini kuna jambo moja kubwa sana katika ulimwengu wa roho linafanyika hapa duniani. Kwa hiyo sisi wa Kristo tunaoana na Biblia inasema Mungu anachukia kuachana.
Kuachana.
Umeelewa vizuri? Na hatutaki kulihubiria hilo kwenye jamii kwamba watu wa Mungu unapoona ndoa imefanya hivi mwachane.
Waachane.
Hapana, tunazungumza ukiona kuna vita inatokea katika ndoa yako, kuna kigingi kinakurudisha kwenye maanguko. Umeelewa vizuri? Yanasababishwa na hiki, yanakusababisha hivyo. Sasa sikiliza, ni kuamua kusema Kama unaona hiyo njia iko, ni kuweka pembeni, kwa sababu hatuachani, tunajua ni kupeana distance. Ninaongea kitu kimoja cha kiroho sana hapa na watu wanaweza kanielewa katika utumishi. Yaani ni kupeana distance. Ile distance inawatengenezea nafasi ya kurejeana tena.
Tena.
Umenielewa? Kwa sababu tunafungwa na hivi vifungo vya kwamba sisi hatuachane. Umenielewa? Lakini tunapeana distance ili kusudi tupate nafasi ya kumtumikia nani?
Nafasi.
Kumtumikia Mungu, ili hatuachane. Kwa hiyo huyu atakaa atajihoji na mimi nitakaa nitajihoji. Kama akikaa na huyu sasa mmeshakubaliana tena, mtafanyaje?
Mtarejea. Lakini wito bado unaendelea.
Mtarejea tena. Wito unaendelea pasipo kumkosea Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokizungumzia sana kwa watumishi wa Mungu hapo, mtumishi wa Bwana.
Naona mara nyingi sana unaongelea kuhusiana na vile vifaa vya kiroho.
Ndio, ndio.
Kuna maji, kuna chumvi, kuna mafuta, kuna sijui nini na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanagawiwa vifaa vya kiroho vile.
Ndio.
Una tatizo navyo vile?
Kuhusiana na hivyo vitu, kwanza kabisa ninazungumzia sana kuhusiana na viambatanishi. Biblia inaelezea sana juu ya maandiko matakatifu juu ya kulitumia jina la Kristo peke yake. Kristo hatuvikatai hivi vitu kutumika. Biblia inahusisha kuhusiana na kutumia chochote. Mungu anaruhusu kutumia chochote.
Chochote.
Unaweza ukatumia kamera kumponya mtu. Unaweza ukatumia kiatu kumponya mtu. Chochote kile ikiwa Mungu atakiachilia kwako kukitumia. Ila Mungu anazungumza kwa mafunuo, kwa sababu Mungu anapoachilia jambo kwa mara ya kwanza. Kwa mfano, mimi hapa na wewe mtumishi wa Mungu unanihoji hapa. Mungu anaweza kaachilia jambo, sasa Roho wa Mungu akaja kwangu akaachilia kitu ni kuombee. Lakini Mungu anasema nisiombee tu kwa kutamka. Amesema shika kiatu changu, nitavua hiki kiatu, nitakuwekea kichwani hapo. Huo ndio ufunuo, nikisha kuwekea hapo utapona hapo hapo. Umeelewa vizuri?
Kwa wakati huo.
Kwa wakati huo utapona. Ni ufunuo ambao Mungu ameona atumie njia hiyo. Huyo ndio Mungu anajifunua kwake, ni ndio Mungu wa hivyo. Umeelewa vizuri? Lakini haimaanishi kwamba nikitoka nje pale nitakutana na mgonjwa mwingine hapo hapo ninatumia kiatu kile kile.
Kila siku kiatu.
Nikitoka nikienda Mwenge pale tena nitatumia kiatu pale pale.
Kiatu.
Huo tayari ni uganga wa kienyeji na ni ushirikina. Tayari unamcontrol Mungu au anapitia kwenye kiatu kile kile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo una manage Mungu kwamba wewe hakuna sehemu, ni kwenye kiatu tu. Au sasa tunaona hapa kuna mtu anatumia mafuta. Kutumia mafuta sio tatizo. Lakini hayo mafuta imekuwa ndio sehemu Mungu ndio anapitia moja kwa moja wewe kwako, anakujaga kwa njia ya mafuta tu. Manake ni hamna. Au mtu mwingine anasema Mungu atumia sabuni. Kwamba ina maana kila siku Mungu anapitia kwenye sabuni tu.
Sabuni tu.
Hiyo haipo. Maji ya upako, maji ya baraka. Ina maana kila siku Mungu anapitia kwenye maji. Au mtu mwingine anachimba kisima. Kile kisima anakichimba pale, anapokichimba kisima pale. Tumeona watu wengi wamechimba kisima alafu anawaagiza mtu leta nywele, leta nini, leta makucha na nini, peleka hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu unamcontrol kila siku au anapitia kwenye kisima ambacho kisima unaita kisima cha mpenyo. Manake Mungu hawezi kushurutishwa kutenda muujiza kupitia maji kila siku. Manake Mungu ni wa mafunuo mapya. Manake Mungu hawezi kurudia mafunuo hata siku moja. Ukiona Mungu unamtengenezea mazingira ya kurudia rudia, tayari hapo huyo ni roho mwingine, ni wa giza. Mungu arudii.
Sanaa hiyo.
Hiyo ni sanaa kabisa ambayo imekosa mafunuo. Mungu ana mafunuo miaka na miaka, vizazi na vizazi. Ndio maana nataka nikwambie, wewe ukizaliwa hapa duniani, nikwambie mtumishi wa Mungu, uko hapa peke yako. Jinsi Mungu alivyoachilia ndani yako, kuna vitu ambavyo unavyo hujavitumia sawa sawa na havijaonekana Mungu alivyovihifadhi ndani yako. Ndio maana nakwambia kwamba wewe hauna spare duniani. Ukifa, yani hauna wa kufanana na wewe. Yani ulivyo hivyo, una spare peke yake. Na ukiamua kutengeneza maisha na kuna plan, una vitu vyako vya peke yako ambavyo ukivioperate duniani wataviona vipya na watavifuata, ili mradi tu ni kutambua namna gani ya kuvitoa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu wetu ni wa mafunuo mapya karne na Karne. Kwa hiyo hawezi kukomea kwenye mafunuo ya maji, hawezi kukomea kwenye mafunuo ya kitambaa kama hiki cha jasho ninachovuta jasho hivi, hawezi kukomea hapo. Kwa hiyo ukiona ninaongelea maswala ya mafuta, vitendea kazi, Mungu haviruhusu na sisi hatuvichukii, ila tunachukia kufanya kama huo ni uganga wa kienyeji. Maanake ukienda kwa mganga wa kienyeji, tunajua desturi za waganga wa kienyeji. Kwa sisi ambao tumezaliwa kwenye familia za kishirikina, tunajua kabisa ili uende kwa mganga, cha kwanza ukifika pale watakwambia njoo kinyume nyume. Hiyo ndio kawaida ya mizimu ya kule ya kishirikina. Utaambiwa kwenda kinyume nyume, na kuna maana yake kule kilingeni kwenye ushirikina. Kwa nini lazima uende kinyume nyume? Sina muda wa kufafanua kwa nini mpaka mtu uende kinyume nyume kwa mganga. Kuna sababu yake. Ukienda kwa mbele mbele, kuna shida ambayo inatokeza kule kwenye magano kule ya giza, inazuia zile roho za kipepo zisifanye kazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio unaambiwa hivyo. Au ukifika pale lazima ufike sehemu watakwambia sasa hapa wazoe wanataka kuzungumzia hapa, utazungumzia shida zako zote zote, na kuna maana ya kuzungumzia hapa, waeleze shida zako wakubwa hapa. Kwa hiyo utasemea hapo, na kuna maana ya kusemea hapo ili kutokee network ya kuweza wewe kukusaidia hapo. Sitaki kuzungumzia huko. Kwa hiyo ina maana unapomtengenezea Mungu katika mazingira ya kukaa sehemu moja, huo ni ushirikina. Kwa hiyo ukiona mtumishi wa Mungu ninazungumzia hapa, ninazungumzia turudi katika neno. Neno la Mungu linatuelekeza habari ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu alipokuwa duniani, ninataka niondoke, anawaambia wanafunzi, lakini nisipoondoka mimi, manake siwezi kuwaagizia msaidizi. Umeelewa vizuri? Inanibidi niondoke ili niwapatie msaidizi, kwa sababu nipo hawezi kuja msaidizi. Yesu akaondoka. Alipoondoka, ni kweli wanafunzi wakaambiwa, sikilizeni, hamtakiwi kutoka kwenda kuhubiri Injili, hamtakiwi kwenda kwa lugha nyingine, hamtakiwi kwenda kutenda miujiza, kwenda kuombea watu, hamjapata wa kuwasaidia, hamjapata wa kuwapatia mafunuo. Umeelewa vizuri? Ambaye ndo alikuwa Roho Mtakatifu. Mpaka wamekaa pale kwenye lile jengo siku ya 50 walikuwa wanaomba pale. Ilipofika siku ya 50 ambayo ndio siku ya Pentekoste, Yesu ndo akaja akatuma malaika wake ambaye Roho wake Mtakatifu siku ya 50 ambayo ndio siku ya Pentekoste akawajaa ndani hapo. Ndio ikatokea kibali sasa, nendeni sasa mtapata mafunuo. Yale mafunuo yatakuwa yanatokana na Roho wa Mungu atawafunulia. Umeelewa vizuri? Sasa sikiliza vizuri hapo. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu mwenyewe anapotupa mafunuo, maanake hata hayo mafunuo hayatapingana na neno la Mungu. Sijui kama unaelewa. Yaani yule Roho Mtakatifu alivyoagizwa kwetu, hatoleta mafunuo nje na maneno Kristo aliyoyafundisha na kuyaelekeza. Maanake hata Roho Mtakatifu ana mipaka.
Haji na vitu vyake tu.
Yaani haji na vitu vipya. Mafunuo yake yanaendana na kipimo cha Biblia. Ili umtambue kwamba amekufunulia Roho Mtakatifu, unaingia kwenye kipimo ambacho kipimo ni Biblia. Kibiblia inamchakata hata Roho Mtakatifu kwamba huyu sio yule tuliye roho tuliyoagiziwa, kipimo chake kiko kwenye Biblia. Lakini roho yule mchafu ambaye anaweza akaigiza kukufunulia mafunuo, maana yake atafunua mafunuo ambayo hayataendana na neno la Mungu. Maana yake utakapompima kupitia kile kipimo ambacho ndo Biblia, utagundua huyu ni roho wa shetani. Umeona vizuri? Kwa hiyo ndio hapo tunapoona haya mafunuo yanajitokeza leo, tunagundua tunapoenda kwenye Biblia, huyu ni roho wa Mungu kweli ametenda huu muujiza. Mbona huu muujiza haufanani na neno la Mungu? Manake kwamba roho wa Mungu hawezi kujipinga, ama neno la Mungu haliwezi kujipinga, kwa sababu tumeambiwa tupime roho wa shetani kupitia Biblia. Kwa unapompima roho wa mtume fulani ametenda muujiza, naona hakai kwenye Biblia, huu ni muujiza wa uongo wa shetani ambao umeigiza. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza sana, hatupati muujiza pasipo kupima neno la Mungu. Hatupati muujiza kwa njia ya vitambaa, hatupati muujiza kwa njia ya chumvi, hatupati miujiza kwa njia ya mbalimbali. Siku hizi mpaka watu wanapiga mateke, siku hizi mpaka watu wanatumia mapanga. Kwa hiyo vyote hivyo ni viambatanisha ambavyo vimekuja baada ya watu kuinuka kwenda shambani pasipo kumsikiliza Mungu. Unajua kuna watu wamejiita kwenda shambani, ila kwa sababu umejiita iwezi ukatumiwa na Mungu, kwa sababu umejiita, inabidi ukatafute nguvu inayofanania kule unakotaka kwenda shambani, kwa sababu hujaitwa na mwenye wito ambaye anakuita, mwenye shamba hajakuita. Sasa unataka kwenda mle shambani, maanake huna vitendea kazi vya kwenda mle shambani. Kwa hiyo inabidi uende ukatafute vitendea kazi sehemu nyingine vinavyofanania.
Inamaanisha kuna watu ambao kwenye hii kazi aliangalia labda umri wa kustaafu, akaangalia biashara labda, akagundua aje kupiga pesa kupitia, na mwisho akajiita.
Kuna fake pastors, fake ministers, fake apostles.
Yani mtumishi wa Mungu, hapa nataka nikuambie tu kweli. Asilimia kubwa sasa hivi ya watumishi wanaosimama leo, kiukweli ukikaa chini ukatafakari, kwanza akilini mwa mtu anajua kwenda kutumika kuwa Mkristo ni kupiga hela, ni kupiga pesa.
Eh?
Wachungaji wengi unavyoona wamevaa suruali, wamevaa skoti hizi wanahubiri. Ukienda kukaa chini kuongea naye maongezi mawili matatu, yani anakoelekea anajua injili ni kukusanya watu.
Nyomi.
Yani nakwambia, ndio maana unaona leo kuna ongezeko la waimbaji kuacha uimbaji, kuingia kwenye kuhubiri, kupiga hela.
kuingia kwenye utumishi, kupiga hela.
Yani hakuna ukienda ndipo, mimi si ndo nimetoka huko, naelewa vizuri.
Ndio.
Yani wengi wamekwenda kwa sababu wanataka kukusanya watu, na wengi wanadhania injili ni kukusanya watu ama ni kuwa na watu wengi wawepo, lakini injili sio kukusanya watu. Injili ni ya mtu binafsi mmoja mmoja azitubu dhambi. Biblia inasema mtu mmoja anapomkubali Yesu na kumpokea, mbinguni malaika mabilioni wanaacha vitu vyao, wanaanza kushangilia, mmoja ameokoka. Lakini injili ya watumishi wa leo, wachungaji wa leo, wanaamini kuwa na watu wengi, huko ndio wito, huo ndio injili, huko ndio kumeitwa na Mungu sana, au kukusanyikiwa na watu wengi wanakuja kukimbilia kwako, wanasema basi hapo ndipo watu wataona kwamba huyu kweli ameitwa na Bwana. Ila ukiwa na watu 10, 15 wanaamini kwamba huyu hana wito, yani bado Mungu hajampa mafuta, hajampa kibali, kumbe hamna. Kwa hiyo ndo shetani saikolojia anaitumia hiyo kuwapatia nguvu hawa watumishi wake wa shetani, anawakusanyia watu kwa mivuto ya kipepo. Ndipo watu wenye fikra potofu ama fikra ndogo za kujua neno, kumjua Mungu, wanapoona watu wengi wamekwenda hivi, kwa hiyo ule mkumbo ndio unawavuta, wanakwenda pale, wanasema mbona hapa kuna Mungu, hapa mbona watu wanakwenda sana, kuna Mungu. Na watu wa ulimwengu wa leo hawaendi kwa kuchunguza kwamba kwa nini wanaenda pale. Hebu tuulize neno la Mungu, kuna nini wanakikimbilia pale? Kwa hiyo wanakwenda kwa mkumbo, kwa kufuata watu wengi. Hapo ndipo wengi wamepotea sana. Kwa mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, asilimia kubwa ya watu wanaoingia kuhubiri sasa hivi, kuhudumu, wengi wanaenda kutafuta pesa.
Pesa.
Sasa kwa sababu wanaenda kutafuta pesa, kinachofuatia wanaenda kutafuta nguvu ya ziada. Sasa nguvu ya ziada inapatikana wapi? Ndio inapatikana huko. Na ulimwengu shetani anapourahisisha, anazidi kuurahisisha kwamba kadri kizazi kinavyoendelea kufika mwisho, swala la kuingia mikataba ya kifamilia watoto wako ili wakue wakiwa wako kwenye mafanikio, shetani analitengenezea kila nchi. Ameanzia huko Ulaya sasa hivi, ndio mpango uliopo, kwamba mpango unaokuja duniani sasa hivi kuna kuwepo na maisha ambayo unazaa watoto unaingia mkataba wa kwamba mtoto wako anakuwa anafika muda fulani atakuwa kwenye mafanikio, lakini lazima uingie katika mfumo huu na mfumo huu na mfumo huu. Kwa hiyo una sign. Kwa hiyo ndio vitu vinavyoendelea. Ukiangalia katika nchi za Ulaya, Marekani kule, utaona sasa hivi hivyo vitu vipo. Unapozaa watoto, yani ni kama fomu ambazo zinapitishwa, ambazo sasa zinakuwepo, shetani ameziandaa, yani ni kuingia kwenye makubaliano ya familia na nini. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna mfumo wa kuzaa sana, yani kwa mpangilio, yani wanataka mpangilio, wanautengeneza mfumo wa mpangilio kwamba hakuna yani usizaezae tu, lazima kuwe na mpangilio. Na kule nje ya nchi sasa hivi lazima ukizidisha watoto, na watoto wanathaminiwa sana na watu, unaweza ukalelewa na watu na serikali ya huko, umeelewa? Na hutakiwi kumgusa mtoto kwa chochote kile atakachokifanya. Yani ndio maana watoto wa huko nje wameharibika kwa sababu wanataka kuelekea katika mfumo wa ulimwengu unaokusudiwa kutengenezwa. Sasa mtumishi wa Mungu, unavyoona hapa tunavyoendelea, watu wengi wamekuwa katika mazingira ya kutengenezea mazingira ya mafanikio. Watu wanatafuta kufungua makanisa kwa sababu ya kupiga hela. Watu wanatafuta namna gani niende nikajiunge sasa huko kwenye imani za giza ili nipate nguvu ya kufanya miujiza. Kwa hiyo ni kuwa makini sana kwenye muda huu tulionao. Hicho ndio ninachokueleza.
Kuna watu wamekuja kufuata kasi anakuambia, bwana mtumishi wa Mungu umenifumbua macho.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu nimepona.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu mimi nimeacha. Umenipa kweli. Umekutana tu namna hiyo?
Ni maelfu na maelfu ya watu. Na hiki pia nimekuwa nikimwogopa Mungu. Na ndio maana ninapotembea, natembea najua mimi ni msaada wa watu. Mimi nimewekwa kwa ajili ya uponyaji wa watu. Najua kabisa. Ndio maana natembea kwa kunyata. Ninaposema kutembea kwa kunyata, sio mwendo wa kibinadamu.
Natembea kwa kunyata nisijikwae.
Chomoza, a hub of hope.